Swala la afya unaweza kuliona kama ni jambo la mchezo, lakini nataka niwaambie ndugu zangu, kama ni mzazi unaweza ukahangaika na tuition zote unazozijua, ukabadilisha shule unavyojua, na kama unaamini kwenye ushirikina unaweza ukabadilisha waganga kadri unavyoweza. Kwa nini mtoto wangu hana akili? Kwa nini anafeli? Kwa nini hasikii? Kwa nini? Utahangaika kweli. Kumbe tatizo lenyewe wala sio huko unakokwenda. Kumbe tatizo tayari yule mtoto ameshakuwa na nini? Na udumavu. IQ yake haiko sawa sawa. Lazima tuchukue jukumu la kuhakikisha tunafuatilia maendeleo ya watoto. Wamekulaje? Wanakula nini? Sababu ni muhimu. Kama unataka kutengeneza generation ambayo itakuwa ni smart, lazima ufuatilie. Na muda wa hatari ni siku 1000 za kwanza, tunaambiwa tangu mimba kuingia. Ingawa wataalamu wanasema hata maandalizi ya mama kabla ya ujauzito, unamlishaje mkeo? Sasa ukishakuwa kama wewe huku kila siku ni ugali na nini, nyumba ndogo kule ndio unapeleka kuku, ujue matokeo yake kwamba utatengeneza watoto wa aina gani. Uko uwezekano serikali na sekta binafsi ikaajiri watu asilimia fulani ambao wana shida ya udumavu. Maana yake ni kwamba uchumi wetu utakuwa hauko salama, uzalishaji utakuwa hauko salama. Leo hii sekta binafsi wanahangaika na vijana wetu, sehemu nyingine kila ukiajiri watu wanaiba. Yaani unamwajiri mtu anapokuja kuomba kazi, ukishampa kazi anachungulia kushoto, anafungua mota, anakimbia nayo. Sasa unaweza ukafikiri tunapambana na tatizo lingine, kumbe tuna tatizo la udumavu. Kwa hiyo ni muhimu sana halmashauri zetu zikaendelea kuchukua jukumu la kutenga pesa. Ni muhimu sana kila mmoja wetu akatimiza wajibu wake katika swala la afua za lishe. Serikali inatumia fedha nyingi sana kutibu magonjwa yanayotokana au yanayofungamana na udumavu. Nendeni pale hospitali mtaona hali ni mbaya. Baba hafuatilii, mama hafuatilii, baba mlevi, mama mlevi, na mtoto naye anaonjeshwa ulanzi, anasinzia. Kwa hiyo ndugu zanguni, ajenda hii ni ajenda muhimu sana. Sasa lazima tupambane ndugu zangu. Huyu ni adui kama maadui wengine wa taifa letu. Lazima tupambane na lazima jamii ibadilike, ianze kutilia mkazo swala la lishe.